Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikukaribishe rasmi nyumbani mwa Bwana. Mahali hapa sio mahali pa kawaida. Mkutano huu wa leo sio mkutano wa kawaida. Mahali hapa mwenyekiti ni Mungu mwenyewe. Mahali hapa mtendakazi ni Roho Mtakatifu. Yaani bila Mungu hatuwezi. Hata kama ungepata pesa za aina gani, cheo cha aina gani, raha ya aina gani, bila Mungu hatuwezi. Wote tunamhitaji Mungu, na uko mahali sahihi, na yule Mungu wetu yuko katikati yetu. Yule aliyemfufua Lazaro yuko katikati yetu. Lazaro alizikwa siku 4, hata ndugu zake wakaogopa, wakasema ananuka. Lakini kwa sababu ya Mungu Lazaro alifufuka jamani. Na mimi najua kila kilichokufa katika maisha yako kitafufuka kwa jina la Yesu. Afya yako itafufuka kwa jina la Yesu. Biashara yako itafufuka kwa jina la Yesu. Ndoa yako itafufuka kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa maana yuko mahali. Haleluya, haleluya, haleluya. Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu nyote. Hivi kweli jamani, Dar es Salaam nzima ikija, wewe utaweza kuwalisha? Huwezi. Lakini yeye kwa sababu ni Mungu, ana uwezo, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na usumbuka na magonjwa, na usumbuka na madeni, na usumbuka na raha ya kukataliwa, na usumbuka na utasa, mimi nitawapumzisha. Haleluya! Mara moja moja na sisi wachungaji tukipata hela unasema hebu leo ngoja nione. Wanasema kuna Sheraton, wakati huo hoteli inaitwa Sheraton, wanasema ngoja na mimi niende leo hela Sheraton nione angalau ninywe soda tu. Kuna rafiki yangu tumekaa, yule bwana akasema mimi kwa kuna kila kitu, kila kitu unachotaka, supu za aina yote. Enzi hizo Sheraton kweli ni wazungu tupu. Haleluya! Nikamwambia mimi nataka supu ya mjusi. Hapo sasa akasema hii hatuna. Manake mwanadamu hana kila kitu, ni Mungu tu mwenye kila kitu. Atajigamba lakini muongo. Yeye ni mwanadamu tu, hana kila kitu. Mungu ndiye mwenye vyote. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu ndiye mwenye vyote na uko katikati yake, kaa ukitarajia muujiza, kaa ukitarajia baraka. Leo ni siku yako ya kutoboza, leo ni siku yako ya kupata mpenyo. Leo Mungu atatenda ishara. Amen. Weka mikono yako miwili kifuani niweze kukuombea. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namweka kila mtoto wako aliye nyumbani mwako na hata wale waliokuwa njiani wanaelekea mahali hapa. Mungu mtakatifu, kuwabariki siku ya leo, iwe siku yao ya mabadiliko makubwa, iwe siku yao ya habari njema, iwe siku yao leo ya kufunguliwa. Roho Mtakatifu, gusa mmoja mmoja, kutana na mahitaji yao katika jina la Yesu. Tenda ishara na maajabu, waondoke na furaha na shangwe. Na wakabidhi wote mbele zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, na wote tuseme amen. Mungu awabariki. Kaa ukitarajia muujiza. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Yuko ndani yangu, haleluya. Sio mimi ninayeishi, bali Yesu Apewe sifa. Sisi tulizikwa na Kristo kwa njia ya ubatizo. Haleluya! Mtu aliyokufa hasikii, mtu aliyokufa haoni, maana hayuko. Yuko Yesu mbele yangu. Utanitukana, utanisengenya, utapanga vilungu vyako, lakini leo pole. Haleluya! Kuna mambo yanakutokea, watu wanasema atapita hapa kweli, atapita, ataweza kweli, lakini nakuona kanisani huko tu unadunda. Hatutishiki na maneno, hatubabaishwi na watu wabaya, hatumwogopi shetani. Akija sisi tunasema tunaye Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwetu kuna Mungu, kwao kuna mtu. Lazima tutashinda kwa jina la Yesu. Usiogope katika majaribu yoyote. Zaburi 46 ule mstari wa kwanza inasema nini? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, alafu ni msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Ndio maana tunasema ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Maneno. Waseme sana usiku watalala. Ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Ni njaa? Hakuna. Mimi ndo nimefika mwenzenu mpaka kurudi kwa Yesu. Hapa ndo nimetia nanga mimi. Sina mpango mwingine, mpango ni Yesu peke yake. Haleluya! Ndivyo watu wengi wana hasira za mkizi. Usiwe na hasira za mkizi. Mwangalie Yesu msalabani. Mwangalie yeye aliyokuita. Mwangalie yeye mwenye mbingu. Mwanadamu hana mbingu. Hata akikwambia ulitukuta, sawa, tumewakuta, lakini na sisi ni watoto wa Mungu vile vile. Uliyemkuta hana mbingu, uliyemkuta hana kanisa, kanisa ni la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu kubabaishe. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi ni mbele kwa mbele, sisi ni mbele kwa mbele, tukirudi nyuma ni pancha. Anasema mzee Thomas Mali Meja, anasema ni mbele kwa mbele, tukirudi nyuma basi ni pancha. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, mimi ndio nimefika, hanitoi mtu hapa, hapa ndio kwangu, nimefika mpaka kurudi kwa Yesu. Kule niende wapi? Mimi ndio nimefika, nimefika. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ni dua yangu na maombi yangu, Yesu akirudi atukute kama tulivyo, si ndio jamani? Yaani kujuana ni kulindana. Unapomuona mwenzako unayemjua anafanya jambo sio zuri, tunajua mwenyewe kwanza anasutwa kabla ya Roho Mtakatifu. Si nzuri jamani? Au kaniona. Sasa unaenda mahali watu hawakujui, unafanya mambo mabaya, hakuna wa kukuonya. Ukubali kuonywa. Wewe sio malaika, wewe ni mwanadamu. Ukubali kuonywa. Wote tunaonywa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Mungu akusaidie. Mungu akushike kwa mkono wa kuume wa haki yako. Twende wote mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Mwambie mwenzako jipe moyo. Mpe kushoto na kulia, mwambie jipe moyo. Useme seme tu, jipe moyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na habari njema kwa ajili yenu. Bwana asifiwe. Kuanzia tarehe 23 mpaka Jumapili, yaani Jumapili ijayo mpaka Jumapili ijayo, tutakuwa mahali hapa tukiwa na kongamano la kimataifa la mwaka Mlima wa Moto 2018. Katika kongamano hili kutakuwa wanenaji kutoka nje na kutoka ndani. Katika kongamano hili tutazingatia zaidi kumwezesha mwanamke kiuchumi. Haleluya! Nisikilize kwa makini. Bahati huja mara moja, na madamu mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa, katika kongamano hili tutazindua mfuko wa kina mama wa kujiendeleza kiuchumi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka kuanza na wale wa chini wenye 200,000, 500,000, yaani wale wa chini wenye magenge sokoni. Mwinjilisti yule wifi yangu sio amekuja. Leo hajaja. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye vibanda sokoni, wenye mkaa, wenye nini, lakini tunataka tuanze pale tupande juu. Bwana asifiwe sana. Vile vile itakuwa na uzinduzi wa Coming Soon Ebenezer Fire TV. Coming soon. Utakuwa unaona inamulika coming soon, kacha, coming soon, kacha, coming soon. Yani wakati wowote, saa yoyote, anything can happen anywhere. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli ni kongamano ambalo tungependa liguse wamama wengi, sio tu wa Mlima wa Moto na makanisa yetu ya pembeni, na sio makanisa tu ya Mlima wa Moto na hata madhehebu mengine pia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanenaji ni kabambe na waweka kwenye mabano ili uzidi kusikia hamu. Na kwa maana hiyo, katika maandalizi, Bwana asifiwe, niseme nisiseme, tutakuwa na maombi siku ya Jumatano ya masaa 24. Yaani Jumatano kuanzia asubuhi hakuna kula wala kunywa, tunaingia kanisani kwenye maombi, lakini tena tunakuwa na mkesha. Tukiamka Alhamisi ndio utaonja chai. Maombi ya mnyororo masaa 24. Wote tuwemo nyumbani mwa Bwana. Tutaanza asubuhi mpaka usiku, mpaka asubuhi yake. Bwana asifiwe sana. Njoo na mkeka wako, njoo na kitenge chako, njoo na kirago chako, prayer mat uje naye, wanautandika pale, alale aombe. Kichoko nataka kupumzika kona ile pale, hayo yote ni yako, lakini kanisa lote litakuwa wazi kwa ajili ya wote ambao watakuwa kwenye maombi pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika maandalizi, niseme nisiseme,